Nilikuwa nimepotea, nilikuwa napoteza muda mwingi sana kufa. Unajibu maombi, unajibu maombi.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida ya chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako bwana ni Mama Khadija, mama fulani ambaye kweli alipitia majanga na sasa hivi tupo naye na anasema amebadilika. Mama vipi bwana, una furaha yote ukiwa ndani ya Yesu?
Nafurahi, yani na amani tele kwa Mungu yani sasa hivi.
Kwenye mambo ya imani kuna kuwaga na nyimbo za kusifu, kuabudu, labda na wewe saizi kidogo naimba imba.
Naimba. Kuna nyimbo hiyo naimbaga kabla ya nini ya maombi. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, ndio maana tunakuabudu. Ezekieli alipougua, ulimponya na kumwongezea miaka, ndio maana twakuabudu.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Amina, amina.
Umekuwa kabisa Mama Khadija, umebadilika bwana. Yaani watu watakuwa wanaamini wengine kama waamini hivi yani.
Hata wasipoamini siwezi kuwashikia panga, siwezi kuwashikia chochote. Siwezi kuwazalimisha.
Okay, kuna watu wamekuwa wakikusema vibaya sana. Mmoja wapo ni Mama Salama. Yeye akisema kabisa wewe hujaokoka, una nini, matunguli kibao. Hebu kwanza hapo.
Mimi nataka kusema kwamba kina Latifa, Mama Salama au mama kina Latifa, mimi naomba, yani naombea Mungu na awape roho ya uokovu kama iloniingia mimi sasa hivi. Kiukweli yani mi kwangu hayo yalishapita, mimi sina kinyongo nao tena. Yani kama na wao bado wananiona mimi bado nina mambo yale yale ya kwao sasa hivi, mimi sipo huko. Mungu atawasamehe na mimi pia nilishawasamehe.
Wewe Mama Khadija, wewe watu wanakusema vibaya vile, na nakumbuka kipindi kile ulikuwa unawatishia sana, sasa hivi ndo nawaambia hivi.
Ni mapito duniani tunapita. Mtangazaji, kila kitu kina mapito yake, kila kitu kina nafasi yake. Nilikuwepo huko utawala wa shetani, lakini sasa hivi kiukweli kwa Yesu ni raha. Ni amani tu ilokuwepo hapa mtangazaji.
Okay, ni sawa. Kuna swala ile la mwanao Khadija inatakiwa achane na mmewe. Na yeye japo hujatuambia kwanza vipi yeye kuhusu imani yake, labda yeye yupo kule kule kwa mizimu au inakuwaje?
Katakaswa na damu ya Yesu sasa hivi mwanangu. Ila kwa hayo yanayoendelea huko, tutakaa na wazazi kama watanielewa, tutaliongelea hilo swala. Mimi naona haina haja ile sijui mambo yale ya kutishiana tishiana. Yote yale ni roho za kitumwa zile, ni roho za kishetani. Inabidi nikukemea mambo yote yale. Yani sasa hivi tutakaa, yani kabla sijaenda kuonana nao itabidi nifanye sala, hata nifunge kimaombi, kwa sababu bado wao wanashirikisha mambo ya kininiliwa, ya kimilamila hiyo ya nini. Kule ni utawala wa kitumwa, ni ushetani. Waondoke kule. Naombea sana Mungu kule watoke walipo katika shimo.
Sasa manake upo tayari mwanao Khadija aendelee kuwa kwenye mahusiano, kwenye ndoa na Juma?
Yule ni mume wake. Katika maisha unaambiwa unaweza kukuta mtu kazeeka na mwenza wake wametokea mbali, wamepita mapito mengi. Kwa hiyo mimi naona ni sawa tu, ni mume wake. Wao kama wanapinga kidogo kidogo tu ataingiwa na roho ya nini liu.
Okay. Sawa unachokiongea. Lakini sasa kule inaonekana kama wao ndo hawamtaki binti yako, yani binti yako ndo anafukuzwa kule ukweni na wale wanasema wameshamtafutia kabisa mchumba. Hilo litakuwaje? Labda sio kama litamuumiza sana mwanao.
Kumuumiza litamuumiza kwa sababu Khadija anampenda sana Juma. Hilo litamuumiza. Lakini nimemwambia mwanangu asikate tamaa, afunge na kusali, amombe Mungu, atalitia mkono ndani yake.
Na una imani kabisa kweli anaweza akarudi. Na yule ana mwanamke, lakini sasa yule mwanamke naye itakuwaje?
Yote yanawezekana. Unaambiwa yote yanawezekana, hakuna kinachoshindikana mbele za Mungu. Tutapambana kihivyo.
Okay. Labda sasa tutegemee nini? Tutamwona Khadija, Khadija naye hatujamuona muda mrefu kidogo. Atuambie labda kidogo baada ya wewe na yeye kuokoka.
Khadija yupo. Nitaongea naye mwanangu, yani mwanangu ndo amenipa hamasa kubwa sana. Kwa sababu kipindi namuomba msamaha akaniambia mama, nitakuomba msamaha kila siku utaniomba msamaha, kila siku utakuwa unafanya matukio hivi. Hebu mama jaribu basi njia nyingine, badilika. Mwanangu amenipa tumaini sana. Kaniambia mama jaribu. Na nimejaribu, mbona nimeweza. Kaniambia mama, huku tuachane nako sio kuzuri, kunatuharibia, tunapoteza marafiki, tunapoteza yani mpaka majirani pia wanatuona sijui namna gani, yani tukipishana naye yani anaenda mbele huko, anaenda najilaumu, nimekutana na fulani leo mambo yangu ataharibika, yani kama ni nuksi. Yani mwanangu kanielezea mambo mengi sana, nimejifikiria nikasema kweli
Una furaha yoyote unapokuwa ndani ya wokovu?
na amani tele. Mtangazaji, nina amani tele, yani nafurahia maisha yangu kwa sasa.
Kwa namna yote ile unajiona kama kidogo ulichelewa kule ulikokuwepo, ulikuwa umepotea.
Ndio hicho yani hicho mtangazaji, yani kule nilikuwa nimepotea, nilikuwa napoteza muda mwingi sana kufanya vitu ambavyo wenzio wamelala, we unahangaika, yani ni kitu ambacho ni cha kipuuzi.
Unajikondesha bure.
Yani unajikondesha, baadaye usiku ulale, uote ndoto zako nzuri, unaenda kuhangaikia wenzio wamelala, unaanza kuwa umechoka na makazi yao, unaendelea kuwachokesha.
Unaweza ukausifia uchawi kidogo labda bwana, lakini kwenye uchawi nako kulikuwa kuna raha hii na hii.
Mtangazaji, unanikosea, sitaki unirudishe nyuma. Huko unanikosea kuniuliza hilo swali. Sitaki kukumbuka ya zamani.
Lakini kulikuwa na raha.
Hakuna raha yote, nimekwambia hapo awali ni utumwa ule. Ule ni utumwa.
Lakini mbona watu wakiwa wachawi wanajisifu sana, huwa wanajisifu sana kwamba mimi ndo mimi. Wengine mafiki.
Si ni hiyo roho ya kichawi. Yaani ukiwa na roho ya kichawi, chochote unaweza kufanya. Yaani kuna roho inakutuma fanya, jisifie, wewe ndio wewe, hakuna atakayeweza.
Naona kama ni mambo mazito sana umeyapitia hayo, lakini bado mpaka sasa hivi umesimama na unaendelea. Vipi kuhusiana labda na mambo sasa mengine yale ya kichawi, wale watu wako mliokuwa mnafanya nao bado hawajaweza kukupima? Labda hata kukuuliza uliza vipi, kwa nini unatuhama?
Yaani hiyo yote ndio maana hata yani hivyo ni vininiliu. Yaani yote ni nini kupimwa, kama kupimwa imani. Si unaona hata usalama sijui akirudiana na nini hadi atakufa sijui na nini. Yote ile ni kunipima tu imani, nimesimama katika msimamo gani. Mimi siwaogopi. Hata waje nani, mimi nina moto wa Yesu. Yaani wakija kwangu mimi nawaunguza.
Kabisa.
Sitaki mchezo sasa hivi, sitaki waniingilie katika maisha yangu. Mimi sasa hivi maisha yangu nimeyakabidhi mikononi kwa Yesu.
Na unajisikia una amani.
Na amani tele.
Okay, labda sasa kuna vile vitu kweli ulikuwa navyo watu unasema tu wewe vilichomwa. Ni nani alivichoma na kwa nini vimechomwa kimya kimya sana?
Ni mchungaji alikuja hapa nyumbani. Sikutaka kuwaleta waandishi wala nini.
Kavichukua kavichoma.
Kavichoma.
Okay, unaweza kuwaambia wale wachawi labda kina Masama kina nani, uwaambie raha iliyopo huko uliko wewe, labda na wao wanaweza wakavutiwa wakasema waokoke.
Kuambia raha kwa huku nilipo sasa hivi, wao wenyewe wanafurahia. Yaani wao wenyewe wananiona wanatamania, sio kama watamani, wanatamani raha ninayoipata. Ila wale wako kwenye kifungo, lakini mimi bado nawaombea Mungu atawaelekeza tu huku.
Na wao wafunguke.
Wanao wafunguke wapate uokovu. Yaani huku ni maisha mazuri, hakuna misukosuko, hakuna nini. Yaani unaishi maisha yako tu ya ana nini, haina ugomvi na mtu wala nini. Kwa sababu ni amani.
Okay, neno la mwisho hapa tunapomalizia.
Waachane na roho za kitumwa za kichawi.
Na hao wanaokujaji.
Mungu atawasamehe.
Lakini wewe kweli umebadilika.
Nimebadilika sasa hivi, nimekuwa mtu mwingine, sio mama Khadija yule.
Watu wanajuaga je mchawi abadiliki.
Hata kama mchawi abadiliki, lakini kuna muda mwingine, wakati mwingine nafikia kikomo, unaamua tu usimame mbele za Mungu, utubu na utasamehewa.
Na kila kitu kitabaki safi.
Kila kitu kitakuwa sawa na maisha yataendelea.
Okay bwana, asante kwa muda wako. Ndivyo tunavyomaliza hivi na mama yake na Khadija, mama ambaye ameamua kubadilika na kukata shauri ya kuokoka, kuachana na mambo ya kichawi. Kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.